Alhamdulillahi alqail iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Wa usalli wa usallim ala habibina wa sayyidina Muhammadin alladhi ba'athahu Allahu mu'alliman wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Adolf Mkenda Mbunge, Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar Al-Allama Omar Saleh Kaab, Waheshimiwa wageni wote waalikwa, makatibu, wenye viti wa taasisi mbalimbali na viongozi wa taasisi mbalimbali, kamati, ulama wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ulama kutoka ofisi ya Mufti Zanzibar, wageni wote waalikwa, bila kuwasahau viongozi waliotangulizana na mgeni rasmi kutoka wizarani, vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi, kina baba na kina mama, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sote uzima na afya njema katika siku hii ya leo ambayo tumekusanyika hapa kwa neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitujalia tukapambauka hali ya kuwa ni wazima. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake kama walivyotangulia wasemaji waliotangulia kwamba Mwenyezi Mungu amekupa ibra kubwa na hikma kubwa kuona kwamba dhima inayohusiana na mustakbali wa elimu ya dini ya Kiislamu EDK uilete kwangu. Kwa kuileta kwangu ni sawa na umeikabidhi kwa Waislamu wote ili wafanye maamuzi wanayoona yanafaa. Kwa hakika nimeushirikisha ipasavyo umma wa Waislamu nchini kote ili kuhakikisha mwongozo ulioniomba nikupatie wewe unaakisi matakwa ya umma wa Kiislamu. Nimewashirikisha Waislamu wote wa Tanzania bara na visiwani, na ushahidi wa hilo ni mkusanyiko huu hapa leo uliojumuisha taasisi mbalimbali, wadau wa elimu na kwa kipekee kabisa Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar Al-Allama Sheikh Saleh Kaab hafidhahullah, ambaye yupo hapa pamoja nasi na viongozi wenzake waandamizi aliotangulizana nao. Kazi ya mapitio ya muhtasari wa elimu ya dini ya Kiislamu EDK na kitabu cha kwanza cha mwanafunzi utakachokabidhiwa hivi punde kinabeba taswira ya michango ya mawazo ya hakiki unayoshuhudia. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri, wewe umekuwa wa kwanza kufungua milango ya ushirikiano na makubaliano mema baina yako binafsi na serikali, wizara unayoiongoza na vyombo vyake katika kuleta utangamano wa Watanzania kupitia muktadha pale serikali ilipoamua kusikia kilio chetu na kuanza kugharimia. Tunakuahidi kuendeleza ushirikiano huo barabara. Tunaishukuru moja kwa moja serikali, wewe binafsi na taasisi ya elimu ya Tanzania kwa ujumla kwa uamuzi sahihi mliochukua kugharimia masomo ya dini. Wasilisho rasmi lililobeba maoni na mapendekezo ya Waislamu juu ya mustakbali wa elimu ya dini ya Kiislamu limewasilishwa na katibu mkuu wa BAKWATA na umelipokea. Rai yangu kwako ni kwamba ninakuomba wewe na serikali yetu tukufu ulifanyie kazi ipasavyo. Bila kutoailisha maneno, nakushukuru sana leo kukubali kuwa ni mgeni wetu rasmi wa kuja kutuzindulia taasisi hii pamoja na kupokea nyaraka hivi punde. Asante sana na karibu sana. Sasa ni tuingie katika kazi.
Katibu Mkuu, tunaomba sasa tumuombe Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi na Mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ya makabidhiano. Mgeni rasmi Profesa, karibu.
Asante.
Mufti Mkuu wa Zanzibar mzee wetu Saleh Omar Kaabi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sasa shika hii maiki ili ulielezee tukio hilo.
Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kwa mkasi huo naomba sasa ushike wewe pamoja na Sheikh Saleh.
Yes, shika kidogo. Kidogo. Shika kwenye pembe hizi.
Sogeni mbele kidogo.
Mbele. Tusogee hivi kidogo.
Nataka picha.
Nataka picha. Sawa. Hapa hapa.
Oh. Sawa. Mheshimiwa Mufti, kata alafu tufungue ili tuone hicho kitabu kabisa.
Anaweka tani mwenyewe.
Sawa, Mheshimiwa Waziri.
Tupate.
Uzindulie.
Ndio natuzindulia.
Karatasi nakubali.
Sasa ukubali
Tuvitoe sasa. Tuvifungue.
sasa kamata kitabu.
Kabisa. Fungua kabisa sio?
Allahu Akbar.
Fungua kabisa.
Fungua kabisa ionekane.
Kuna flash pia, kuna flash. Kuna flash isianguke.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Flash iko hapo.
Allahu Akbar walillahil hamdu.
Kitabu cha kwanza, elimu ya dini ya Kiislamu, kitabu cha kwanza, na ya pili ni muhtasari wa elimu ya dini ya Kiislamu. Vitabu vyote hivyo viwili pamoja na flash inayoonyesha soft copy ya nyaraka hizo. Mheshimiwa Waziri, hicho ni kitabu cha kidato cha kwanza.
Kuangalia kidogo ndani.
Unaweza kukagua na kukiangalia.
Imefanyika.
Kazi kubwa sana. Muda mfupi lakini tumefanya kazi kubwa.
Kwa muda mfupi kweli.
Alhamdulillah.
Mwambie mtu ajue Kiarabu kidogo, maana tumeshaona maandishi.
Lakini tumeweka.
Hebu tumwekeni somo la Kiarabu kama Sheikh. Nilikwambia skuli.
Sema la Kiarabu. Ndio. Na ndio.
Na wewe Kiarabu
Chukua chukueni.
Huwa shehe anatuzingua sana kwa sababu anajua Kiarabu sana.
Anamzingua sana.
Kwa sababu anajua Kiarabu huyu. Sogea hapa karibu. Nipige picha.
Hapo hapo sasa, Mheshimiwa Mufti, ni kwamba utachukua nafasi ya kumkaribisha mgeni rasmi ili jambo letu lizidi kukamilika.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa umefika wakati wa kutoa neno linalotokana na wewe kwa niaba ya wizara yako na kwa niaba ya serikali, ili Watanzania wote kwa ujumla wapate kuona tukio hili tukufu lililofanyika leo kwamba limefikia mahala gani na wewe unatoa nasaha gani katika hadhara hii. Karibu sana sana.
Asante sana. Assalamu alaikum.
Mheshimiwa sana Sheikh Dr. Abubakar Zubeir bin Al, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, na Mheshimiwa sana Omar Saleh Kaab, Mufti Mkuu wa Zanzibar, ndugu yangu QS Omar Kipanga, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na Dr. Franklin Rwezimula, Naibu Katibu Mkuu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Dr. Aneth Komba, Mtendaji Mkuu wa Taasisi ya Elimu Tanzania, mashehe wote, wanazuoni, viongozi wote mlioko hapa wa dini na taasisi mbalimbali za Kiislamu na wakurugenzi wote mlioko hapa kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, assalamu alaikum. Kwanza niseme tu kwamba nina shukrani za pekee na kubwa sana sana kwako wewe shehe wetu, Shehe Mkuu wa Tanzania na Mufti, kwa kuendesha mchakato huu tangu nilivyokuomba na kutuongoza kwa busara kubwa sana mpaka leo tumefika hatua ambayo kwa kweli naona ni hatua kubwa sana. Asante sana, asante sana Mheshimiwa Shehe Dr. Abubakar Zubeir bin Ali kwa uongozi wako. Na shukrani hizi naomba nizipeleke pia kwa Mheshimiwa Omar Saleh Kaab, Mufti Mkuu wa Zanzibar. Wewe ulimshirikisha na sasa hii ni mara nyingine tunakutana hapa, amekuja kuhakikisha kwamba swala hili kweli tunalipeleka linafika mahali pazuri. Kwangu mimi kusimama hapa ni heshima ya pekee. Mimi ni kiongozi wa serikali na ni muumini vile vile. Nikikaa mbele ya viongozi wa dini huwa najisikia fahari na ni heshima ya pekee. Kwa hiyo nashukuruni sana kwa fursa hii ya kusimama mbele yenu, kuzungumza, kujadiliana na heshima hii ya kuzindua na kupokea vitabu vya kwanza na baadaye kuzindua taasisi hii ambayo umetueleza mufti wetu wa Tanzania. Sasa wote mnajua tumekamilisha sera ya elimu na mafunzo, na kazi hii ilikuwa shirikishi sana. Baadhi yenu hapa mlishiriki vile vile. Ilikuwa ni kazi ya kutengeneza sera kupitia ile sera ya elimu na mafunzo ya 2014, lakini sasa baada ya kuipitia imepitishwa na serikali kama sera ya elimu na mafunzo 2014 toleo la 2023. Sera hiyo iliafikiwa na serikali kupitia baraza la mawaziri baada ya mawaziri wote kumshauri rais wetu, naye akakubali kwamba sera yetu ya elimu rasmi sasa ndio hiyo. Na kwa sababu baadhi yenu na kwa namna fulani mlishiriki, naomba nitoe tena shukrani zote kwenu wote ambao mlikuwa mnashiriki katika mchakato huu wa sera. Swala la sera ni moja, swala la mitaala ni tofauti. Sera ni kama farasi, mitaala ni kama mkokoteni. Sera ndio inavuta mitaala, lakini tuliamua tuende sambamba kwa sababu ya muda. Kwa hiyo tulifanya na swala la mitaala vile vile, na tukalifanya kwa namna ambayo ni shirikishi. Kwa bahati nzuri sera imepita na mitaala hiyo tunayo. Mitaala ni kazi ya kiufundi. Kwa kawaida hata huko nyuma mitaala haiendi kwenye baraza la mawaziri. Inafanya kiufundi, inapitishwa, baadaye inaenda kutumika mashuleni. Mwaka huu kipindi hiki tumefanya ushirikishi zaidi kwa sababu mitaala hii ilikuwa inaakisi mfumo mpya wa elimu ambao kwa kweli ni tofauti kwa namna kubwa sana. Kwa mfano tu kwamba shule ya msingi sasa itakuwa ni miaka 6, lakini ni lazima mtoto akae shuleni miaka 10. Hilo ni swala la kisera. Huwezi kuandaa mtaala ambao hauangalii hiyo sera. Ukaandaa mtaala wa elimu ya msingi miaka 7 wakati sera inasema elimu ya msingi ni miaka 6. Na kwamba ukasema kwamba mtaala ukimaliza darasa 7 unaweza ukaacha shule wakati sera inasema lazima uendelee form 1, form 2, form 3, form 4 ndio unaweza kuacha shule. Kwa hiyo mitaala hii ikawa inaangaliwa vile vile wakati ambapo tunaenda kwenye sera. Sasa uzuri wa mitaala, na ndio tuwezesha kufika hapa, ni kwamba mitaala ni kazi endelevu Inapitishwa, inatumika mashuleni, baadaye inaweza ikaangaliwa tena wataalamu wakajadili, tukaendelea hivyo hivyo. Hatupendi mabadiliko ya mara kwa mara, lakini lazima kuwa wasikivu. Katika mitaala hiyo kuna masomo ya dini, na kamishna wa elimu alisema sahihi kwenye mkutano ule wa mwanzo hapa, masomo ya dini ni ya kipekee na namna ya kuyachukulia ni ya kipekee. Masomo ya dini ni taaluma na imani. Na Sheikh Kundecha, serikali haijawahi kusema tutafundisha dini bila imani. Tafsiri hiyo pengine sio sahihi, lakini ukweli hapana, kwa sababu hata mitaala yenyewe iko kwenye tovuti. Lakini ukihisi kwamba kuna kutokueleweka vizuri, rudi kasikilize. Busara ni kurudi kusikiliza. Kwa hiyo mitaala ya dini ni ya kipekee, ni tofauti na mtaala wa chemistry. Unaweza ukachukua tu wataalamu wa chemistry ukaangalia na nchi nyingine, ukabenchmark, ukaitengeneza. Dini inavuta hisia, na pakitokea tafsiri ambayo si sahihi, tunaweza kukawa na hisia kali sana dhidi yake. Kwa hiyo sisi tuliliona hilo. Tuliona hilo wakati wa kuandaa mitaala. Kwa hiyo mimi sitaki kurudi nyuma kusema tulitoka wapi. Wanasema kwa Kiingereza, ukiendesha gari unaangalia kioo cha nyuma utaenda shimoni. Sasa hivi tunaangalia mbele. Kwa huko nyuma tulifanya na tulivyohisi kwamba kuna namna fulani ya shaka, tukasema shaka ya aina yoyote kwenye masomo ya dini haina nafasi na haitakiwi na nafasi. Wala usijiulize alileta shaka ana nia gani. Wewe jiulize shaka hii ina afya kiasi gani. Na hilo ndio muhimu kwetu. Kwa hiyo tulivyosikia kama kuna shaka tukasema ngoja tukutane tusikilize kuna nini. Tulizungumza vizuri sana. Tulikutana pale kwenye Taasisi ya Elimu Tanzania vizuri sana. Baada ya mazungumzo tukakubaliana kwamba tuna uongozi, tuna mlezi na mufti wetu yupo, kwamba yeye kwa wote kwa pamoja kwamba tukitaka kusiwe na shaka, hebu tuende katika mkondo huo wa kupitia kwa mufti. Kwa hiyo nikamuomba mufti, wewe una mambo mengi, lakini ila dini la kwako vile vile ni kubwa, unasikilizwa na kukubaliwa na wote. Ndio tukamuomba atusaidie kuangalia mchakato huo, na hata kwa wengine dini nyingine ikiwa hivyo tutakwenda tu, kwa sababu kuna taratibu kila kuna dini na ndani ya dini kuna madhehebu, ndani ya madhehebu kuna itikadi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo masuala haya yanakuwa magumu sana kwa maana hiyo. Kwa wakati wote unapofanya unamwomba Mwenyezi Mungu tu niongoze nisije nikaleta changamoto ambayo haitatusaidia kuendeleza umoja, mshikamano na kadhalika. Ndio maana nimeanza kusema namshukuru sana mufti wetu kwa sababu nilivyomwandikia hakuchukua muda, alituita na uliita kikao hapa. Nakumbuka siku ile kikao kinaitwa, nikapata taarifa ya msiba mkubwa mkubwa sana, na mimi kichwani mwangu nikaamini kwamba kikao kitaahirishwa. Nikaambiwa mufti amesema atakuja mwenyewe, na ulikuja. Yani kama kumpigia makofi na ruhusiwa tumpigie makofi kama ishara ya kumshukuru sana. Alisema atakuja mwenyewe na alikuja hapa, tulikuwa wote tukalianzisha hili jambo na leo tumefika huku. Kwa hiyo ndio narudia tena kwa kushukuru sana kiongozi wetu kwa hapa tulipofika, na kwa kweli wewe uliongeza wigo. Wakati tunafanya sera na mitaala tulishirikisha Zanzibar vile vile, na tulikuwa tunaenda kukusanya maoni sehemu mbalimbali, lakini umetusaidia kushirikisha katika mfumo bora zaidi wa kitaasisi na ambao ni endelevu, na kutupa namna ambayo wakati wowote panapohitajika mwongozo tutaupataje. Na ndio maana kimeundwa chombo hiki umekiunda ambacho kinaitwa Tanzania Islamic Studies Teaching Association, kwamba sasa hicho chini ya uongozi wenu, kukiwa na shaka, tuna namna tunajua ni wapi pa kubisha hodi na kwenda kuongea, na hata mtu mwingine yote akiwa na shaka anaweza akapita kule, jamani, hapa mbona hatuna uhakika, tukaenda mbele. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Nashukuru sana na washukuruni wote ambao mmeshiriki hapa. Nilisikia maneno ningeweza kuyasema Kiarabu. Naibu wangu pale ananitambia sana na Kiarabu. Sasa tumeweka na somo la Kiarabu kama option mashuleni. Kwa hiyo pengine tutaanza kujifunza kwa sababu akawi kunipiga mistari ya Kiarabu pale kunizingua kidogo. Ningeweza ningesema ile ya kusema maneno mengi Ya useme machache yaeleweke, kitu kama hicho nilivyokuwa nasikia. Kwa hiyo mimi ni shukrani, na la pili ni ahadi. Hapa tulipofika sasa hivi naweza nikakuahidi sana Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania kwamba tumepata mfumo mzuri utakaotusaidia kwenda mbele. Tumepewa maoni, sisi tunayabeba. Nachelea kuanza kujibu hapa kwa sababu lazima tukakae tufanye, na tutajaribu kufanya kwa namna nzuri ya kujaribu ni nini tunaweza kufanya. Yaani sio kwenda kujaribu, maana kuna namna nyingine serikalini mtu ukija unaanza kufikiria ni nini tukatae. Tutakwenda na moyo wa kusema ni nini hapa tufanye, nini kinawezekana, ili tuweze kupush pamoja mambo yaende, na tutakuwa tunawasiliana mara kwa mara tuone nini kinawezekana. Tunapokwama, tunapochelewa, tutataka mjue na sababu zake, alafu tuende mbele. Lakini bahati nzuri yote yameandikwa, tutayafanyia kazi, tutasonga mbele. Hiyo ni ahadi yangu kwako, Mufti na Shehe Mkuu wetu wa Tanzania, na hiyo ni ahadi vile vile kwa Mufti Mkuu wa Zanzibar. Baada ya kusema haya, mmenipa heshima kubwa sana kwamba nizindue. Sasa unajua Sheikh Kundecha, Wachaga na Wanyamwezi sio watani, lakini sasa atakuwa mtani wangu. Aliniambia nimekuwekea mufti huku na huku ili wakukabe vizuri. Lakini hujui heshima kubwa nilionayo hata nikiomba appointment kwa mufti kwenda kumuona, kwa sababu tunahitaji uongozo. Kwa sababu ukweli, na hili niliseme kwa vyombo vya habari mjue, hapajawahi kuwa na nia hata siku moja ya serikali kusema itachukua utaratibu wa dini. Haiwezekani. Haitowezekana. Leo waziri mimi hapa Mkatoliki, mwingine atakuja Muislamu, mwingine atakuja, mwingine hana dini. Yaani serikali iko hivyo. Itakuwaje serikali iseme sisi ndio tunaweza kuweka maudhui, tutayatoa wapi sasa? Ila leo tunapata mfumo mzuri zaidi. Yaani ile kusema unaita wataalamu wanaandika mnakwenda. Ule wa kusema unaita wataalamu wanakuja wanazuoni, sio mfumo mzuri kama huu wa kuwa na mamlaka ambaye ikishakamilika unasema sasa tunakuomba Mufti tuambie hiki, maana wewe ndio utakuwa hatimaye ofisi yako inatukabidhi kwamba tumepitia hiki, sasa pitisheni huko, na tutakwenda huko kama ambavyo umesema. Lakini mmenipa heshima kubwa kwamba mimi ndio nizindue. Nadhani ndio huyo ujanja wa Kundecha kunikaba huku na huku. Zindua mwenyewe alafu tukuone utafanya nini baada ya hapo. Kwa hiyo kwa heshima hiyo kubwa mlionipa, naomba nitamke rasmi, nitazindua kwa kushikana mkono na mwenyekiti hapa kwamba anataka ukae uonekane kwenye kamera. Unajua hawa ndugu zetu wana kwamba kwa heshima kubwa naomba nitamke rasmi kwamba leo taasisi hii inaitwa Tanzania Islamic Studies Teaching Association imezinduliwa rasmi na serikali itafanya nayo kazi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Shukrani sana mwenyekiti na katibu.
Asanteni sana kunisikiliza.